Yo, yo, welcome to my YouTube channel Jairus Robert. I hope mahali popote pale ulipo uko buheri wa afya. Ninashukuru tu sana kwa kuendelea kunisupport. Support yako maze ina mean a lot sana kwangu. Na kama hujanipa support yako, the biggest support you can ever give to me mazee ni kunipa hiyo subscribe, ehe, alafu nafinya hiyo notification bell ndio nikiupload another video unaipata video kama bado imetoka jikoni, bado mbichi, ehe. Na kama video iko poa, nipe hiyo like, na kama una swali mahali ama unangefeel unataka kucomment, andika pale comments mazee, ehe, si za matusi lakini za encouragement ama vipi? Ehe, video zangu ni mambo tunakuchapana kuni, tunafundishana vile tunachapana kuni, vile una spice up your bedroom, vile unaweza patia mama mapenzi, vile unaweza patia daddy mapenzi, vile unaweza ridhisha bibi yako, vile unaweza ridhisha mzee wako, vile unaweza ridhisha demu yako, vile unaweza ridhisha boy wako ama vipi? Mambo ni kuchapana kuni, upatiana raha. Ukiingia kitu unasikia iko imeng'ata, ukiingia kitu inasikia iko ina slide, ukiingia kitu unasikia mtoto anabambika na raha, anabambika na ile kitu ambayo anaiona pale. Raha mazee, raha ni kupatiana tu mpaka mwanaume anasikia utamu akiingiza hivi ulimi, dada unasikia raha. Mwanamke hata akuwe sugu aje, ukipitisha ulimi anajipeana tu, anajipeana, unasikia manza kumwona. Alafu ukiweka ule ulimi wako pale kwa clit, alafu kidole umeingiza umefikisha kwa G-spot, mwanamke anaisha kabisa. Hata hivyo hivyo anamwaga hapo hapo, anamwaga sababu ya ile raha ambayo anapata iko kwa another level. Welcome to my YouTube channel maze. Kama huja subscribe, nipe hapo subscribe yako. So leo nataka kuongelesha wanaume bana. Wanaume, vile unaweza chapa kuni bila kuchoka, bila kuchoka mwanaume, chapa kuni bila kuchoka. Unajua mwanadada hupenda mwanaume ambaye anakuja anaanza na romance. Unaanza na romance, patia mtoto romance ile yenye inamweka in the mood, eh? Alafu inamfanya anakuwa wet, anakuwa ako ready kukupokea, sio ile msee unakuja tu kama umerukia kama kuku, hujamweka mtu tayari, hujamfanya mtu akakuwa wet, wewe unatoka tu huko unataka uingie na uchape kuni na umalize. Hiyo si game, hiyo si ku make love, hiyo ni ku have sex. Hiyo ni kama unafanya ile kitu ambayo unataka kufanya na ulipe mtu na utembee usonge zako. So kama ni ku make love mazee, unamprepare. Kuna wale wanawake vitu za nini, hisia zao ziko mbali, zinaletwa hivi karibu polepole pole. Na kuna wale ambao hisia zao ziko tu hapo karibu, lakini lazima umtayarishe awe ako tayari, eh? Awe amefika almost to the maximum. Unalamba mtoto, unamumunya zile matiti, unacheza na zile nipples zake, unacheza na kiuno chake pale kwa kinembe, unapitisha ulimi, mumunya hiyo clit, pitisha ulimi pale kwa kuma, mtoto acha asikie raha. Unapatia mtoto raha ambayo anahitaji bana, ama vipi? Ehe, so wakati mtoto ako tayari, wakati mtoto ashaiva, so bro, wacha kukuwa na kiherehere, wacha haraka. Hiyo haraka ndio inakufanya mwanamke anakuona we uko bure, anakuona we ni one minute man. Relax bana, wacha mtoto hata pia akupige mdaro, acheze na ile kuni yako. Kuni yako pia acha acheze nayo, achukue massage oil apake pale kwa ile kuni, anafanya ni kama ana massage, Ni kama ana massage, anakumassage. Wacha akupige nini blow job, akujack, Akuchezee, acheze na ile kuni yako, wacha acheze na ile kuni yako. Hata ikiwezekana ukisikia raha sana mwaga, kwani ni nini? Mwaga, wacha ukisha mwaga, wacha acheze na hiyo kuni yako. Kuni bado itakuwa bado imestand. Hiyo ndo game pole pole, game inachezwa nayo pole pole, eh? Na hiyo pia ni mbinu moja ya kuweza kupiga kuni kwa muda mrefu. Unacheki, anakucheza na hiyo kuni, anaku blow job, anacheza nayo kwa mkono yake, anakupatia nini massage kwa hiyo kuni, eh? Anacheza nayo kwa ile design ambayo inakufanya unabaki uko in the mood, na unajua hiyo wakati you are not doing anything, ni ile tu feeling, ni mwanamke anacheza na wewe. Sasa wewe hakuna mahali nini misuli zako zinatumika sana, eh? Kupiga kuni bila jasho. Sasa wakati imefika wakati wa kuingia pale, wakati wa kuingia pale bro, pale hauingii.
Kama uko na maharaka, unaingia pole pole, unaanza tu, unaingiza kichwa, unachomoa, eh? Unaingiza kichwa, unachomoa. Unasimama kwa ile position unajua unafikia kitu poa vizuri, unacheki, unaingiza kichwa, unachomoa. Na hakuna kitu tamu kama ile unaingia hivi, ukichomoa unasikia mwa. Inasikia, yani unasikia imeng'ata mzuri, alafu unaingiza kichwa tena unachomoa, unacheki mtoto anaanza kukuwa na ile raha, anaanza ni kama anataka kuvibrate. Alafu unakuja unaingiza nusu unachomoa, unaingiza nusu unachomoa. Game ni ya polepole bana, ni polepole, usikuwe na haraka. Unaingiza nusu, unachezea hapo nusu nusu nusu, alafu unaingiza full unachomoa, unaingiza full unachomoa, alafu ni ile tu unaenda tu kislow motion, usikuwe na haraka, unacheki, chezesha tu game pole pole. Hii game ni ya pole pole, eh? Alafu usi apply a lot of energy. Don't apply a lot of energy. Usikuwe na ile ati unataka kufinya mtoto asikie vile uko na kitu. Hapana, vile unasukuma hiyo kitu, she's feeling it. Umeelewa? Yeye akiapply ile misuli ana feel vizuri. Mwanadada na wewe sikuwe tu umelala pale kama gogo la miti, unataka mjamaa akufanyie mambo na wewe uko tu hapo unataka usikie You will not enjoy. Na utafanya mwanaume pia atataka kutumia more energy. Na wewe mwanaume usitumie energy, mpatie ile raha yake. Wacha mwanadada communicate, na communication yake ni ile yenye anang'ata, anauma kuni, si ndio? Na wewe pia pale unacheza game ki slow motion. Ki slow motion. Sasa ile ki slow motion inakufanya hutatumia a lot of energy na hutatumia misuli mob, unacheki? So unachezesha tu kiuno polepole, kipolepole tu, ki slow motion. Ndio maana nakwambianga game ni ile ya polepole. Wacha mwanadada ndiye atakupatia signal ya kutaka kuongeza speed, unacheki? Akiongeza speed, ongeza speed. Hiyo unaona, akiongeza speed inamaanisha she's enjoying the game and she's almost reaching to her orgasm. Sasa ukimpatia ile speed vile anataka, ndio vile ataenda nayo. Ile momentum yake, enda nayo, enda nayo. Utaona inafika mahali anaanza ah, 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 zaidi anazidisha hiyo ah. The more anakupatia, the more anataka uzidi, the more anaongeza speed, naenda na hiyo speed yake. Unaona, ah, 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 ah. Sasa mtoto unafika mahali unaona amerelax, amesha calm, amekuhold kwa tight, amesha calm. Na wewe ile amecalm, usisimame na yeye pia wewe. Wakati amecalm, endelea kupump na polepole. Endelea kupump polepole. Mpatie kitu polepole. Ameisha ndio, lakini mpatie kitu polepole. Na wewe sasa ile unampea hiyo polepole, wakati amemwaga, zile sperms zake wakati zinakufikia, unaanza kusikia utamu zaidi. Na hiyo utamu zaidi ndio inaanza kukuvutia sasa wewe utake kumwaga. Hiyo slow motion yako pia itakufanya umwage tu pole pole, kiaste aste, bila kuchoka bana. Ndio hiyo round 1, wakati umeenda hiyo kislow motion itakusababisha uweze kuchapa round 2. Tena round 2 ukienda the same same style utaweza kuchapa round 3 bila kuchoka. Bila kuchoka. Lakini mwanadada akitaka weka speed, tandika speed. Akitaka hada, piga hada. Lakini piga hada kinjaro. Piga hada kinjaro. Na ukitaka kuchapa game bila kusikia unachoka zaidi, wacha kupumua kwa mdomo, pumua kwa mapua. Wakati unavuta hewa kwa mdomo, unafanya ile hewa inaingia ina miss. Unajua hapa kwa mapua inakuwa filtered. Hapa kwa mdomo there is no way it's being filtered. So wakati unatumia hapa kwa mdomo, kuna ile uchafu ambayo una inhale inakuja na kukaba hapa kwa koo. Ikikukaba hapa kwa koo, unaanza kuchoka zaidi, sababu inakupatia hadi time ya kupumua. Unacheki? So jifunze kupumua kwa mapua. Funga mdomo, pumua mapua. Inakupatia more energy. Just do it as a practical. Kimbia kwa barabara. Funga, kimbia kama umefunga mdomo. Usikie ile distance utaenda. Na upumue, ukimbie kama umefungua mdomo, uone ni distance gani utaenda. A very, very different, a very big difference yenye utapata. So ukiwa uko kwa piga kuni, funga mdomo, pumua kwa mapua, utaenda muda mrefu. Sababu hii mapua inapitisha hewa katika misuli, katika veins, different areas in your body. Lakini mdomo inapitisha kuingiza kwa tumbo. Na inakujaza hewa hapa kwa kona uchafu, inakuzuia unakosa kupumua. Ndio hapo sasa inakukaba vizuri, unakosa kukuwa na ile energy. Na wakati unakosa hewa hapa, huku chini unakosa nguvu na huku inaanguka.
Umecheki? Ndio maana unapata mwanaume anaenda tu unachapa, unaona tu ulikuwa unachapa kuni mzuri, all of a sudden kuni ina drop because hewa huku haipiti. Mapua inafaa ipitishe hewa, lakini sasa huku imenyonga. So bro, tumia mapua na ukuwe ule msee uko tu game ya slow. Dem akitaka faster, chapa faster, lakini funga mdomo, chapa faster. Ah, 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 oh, ah, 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 mm, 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 mm. Umeelewa hizo vitu tofauti? Hizo ni vitu mbili tofauti. Lakini saa zile unasikia unataka kumwaga, saa zile unasikia kumwaga, sasa we guruma kama mwanaume. Ah, ah, mm. Wacha mwanadada atoe zile sauti yake za ah, ah, wewe mwenyewe uko pale. Ah, ah. Mazee game huwa inabamba saa zile unacheki mtoto anatoa sauti na game uko tu ki slow motion hapo, haijali ni design gani, mwegeuze bend over, mgeuze wapi, mgeuze wapi, slow, yani kimissionary, kimende, weka pale kwa sink, weka hapa kwa kiti, tandika mtoto kuni design zote, lakini uko tu ki slow motion, ki slow motion. Mali inahitaji misuli, apply misuli. Mali inahitaji hivyo tu, cheza tu hivyo ki slow motion, utapata game iko tu tamu na hata mtoto anaenjoy. Maze game inakuanga iko tu tamu ukipeleka ki slow. Lakini ukiingia pale we ni ule mpa mpa mpa, mazee hata 10 minutes hautachapa, utakuwa umeisha kabisa, hutachapa 10 minutes, hutaweza na utaitwa one minute man. Maze, thank you for watching my videos, thank you for subscribing. Bye.